Bwana sawa, hii ni Bright One Media Januari 2024. Tunaendelea pale ambapo tuliishia 2023 na kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunaukuza na kueneza mziki wa Injili nchini Tanzania, lakini bila kusahau Afrika Mashariki na Kati. Mtangazaji wako mimi hapa Mzee Baba Afande Bright, mwenye brightness za kwangu kwenye set ya leo, sauti ya mtaa, naye ndugu yetu hapa Beautiful wa Yesu. Kabla hatujasema chochote, akapela hajakusahau.
Kama mtoto kwa mama yake, kama kuku huyo na yai lake.
Yee.
Baba amenikumbata kumbata kwa pendo lake,
Kumbata, kumbata. Oh, haleluya.
tena amenikumbuka kumbuka kitabuni mwake.
Kumbuka Bwana, Bwana amenikumbata kumbata kwa pendo lake makopa, lakini Bwana amenikumbuka kumbuka kitabuni mwake. Pia tunajua bila shaka jina limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Yeah.
Hajakusahau. Kazi mpya ambayo siku ya leo imeweza kuachiliwa kwenye digital platform zote pale YouTube, Audiomack na kwingineko kwa jina moja tu la Beatrice Kayo. Tuko naye hapa, ni moja kati ya waimbaji ambao tangu mwaka 2023 wanafanya vyema zaidi, lakini this time unaona amekuja na jambo kubwa, hajakusahau. Audio imefanyika kwenye viwango vikubwa sana, lakini pia video yake ni tunasema moja kati ya video bora kuwahi kutokea Januari, Januari ambayo tunaamini kuwa ni ngumu, basi hii imekuwa mojawapo. Binti mdogo lakini akili kubwa, sauti kubwa na mawazo makubwa pia, lakini uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio ambao umemzunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajisikiaje kwanza kuachia hit song 2024?
Najisikia vizuri mno mno.
Ilikuwaje magumu uliopitia kwenye kurekodi ngoma?
Magumu yapo mengi sana, lakini Bwana amenishindia yote na nimefanikiwa kufanya.
Anasema makwazo hayana budi kuja, si ndio hivyo?
Yeah.
Sawa, pengine production ya audio ni nani producer kuhusika?
Production ya audio amefanya mtu mmoja anaitwa Kanye Records, yupo pale Dar es Salaam.
Kanye. Yes.
Lakini video amefanya mtu mmoja anaitwa Baba K, pia yuko pale Dar es Salaam.
Bana, mzigo umetoka mjini kwenye interchange flyover Kijazi hivi jioni Kijazi nateremka. Nadhani wa Kilombero Sugar. Safari bado ni ndefu sana jamani, na naongea haya kwa sababu at this time production kokote zipo zinafanya vizuri, lakini miaka hii ambako tunaamini media kubwa nyingi ziko Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo tunaamini baada ya kuwa production zimetoka Dar es Salaam, pia tunategemea na wimbo sasa unaanza kuonekana kwenye media kubwa.
Kabisa.
Mojawapo ndo kama hivi Bright One Media iko mjini, hatujatokea kwenye korosho. Labda pia tuambie ipi ilikuwa idea Hajakusahau?
Kwanza niseme kabisa nilikuwa tayari nina ujumbe ndani yangu. Lakini first time napata idea ya Hajakusahau haikuwa kama ilivyotoka, ilikuwa na mtindo mwingine tu, lakini nilipofika studio nikapata hiyo neema ya kufanya hii nyimbo kwa namna nyingine pia. So hii ilikuwa ni freestyle na tulifanya vizuri hapo studio sana. Namshukuru Mungu alinisaidia. Kwa hiyo kila kitu tutunga studio hiyo siku. Japo idea nilikuwa nayo before, kwa sababu kila siku huwa tunaishi maisha ya kusoma Biblia na tunajifunza, Roho Mtakatifu anatusaidia. Kwa hiyo
Soma Mwanzo na Mwanzo 4. Huyo hapa sasa. Huyo mtu mwenyewe msoma Biblia, huyo hapa.
Kwa hiyo Hajakusahau imetokana na Biblia kabisa. Kuna nabii mmoja anaitwa Isaya pale alisema kama mvua ishukavyo toka mbinguni hata kwenye ardhi, na neno la Mungu kwa kinywa chake halitarudi bure. Yeye atatimiza mapenzi yake na atatenda alilosema.
Bure. Ya.
Kwa hiyo kwa maneno hayo nikapata kitu kinaitwa Hajakusahau. Sahau.
Hajakusahau. Management, una meneja?
Hapana.
Kwa nini una meneja? Waimbaji, kwa nini hamna mameneja? Yaani kwa nini una meneja? Tuambie. Akitokea sasa hivi
Kwanza nina sababu za msingi mpaka sasa nitakuwa na Sababu ya kwanza, bado nataka kujitafuta mwenyewe binafsi.
moja, sababu ya kwanza tunaandika. Mpaka ujipate.
Yaani mpaka sasa nashukuru Mungu kidogo na ya, kwa hiyo
Naanza kujipata mpaka tunakutafuta, sio mbaya.
natamani management inikute nikiwa nipo kwenye mstari, sio management inikute nikiwa sipo kwenye mstari.
Okay. Namaanisha management, jamani, anamaanisha management imkute tayari akiwa anatambua mbichi na mbivu za muziki.
Yeah.
Kuna watu tunaona sasa hivi wanagombana na management zao kwa sababu wakiwa wanaanza walitamani kuwa mastaa. Wakasema tu mimi naomba ni manage, kikubwa mimi nifahamike.
Meneja anagharamia kila kitu, afu mwisho wa siku anakuambia anachukua asilimia 80. Umekuwa na jina kubwa sana, mamilioni yanaingia, unaanza kuona hatari kuchukua 200,000 afu meneja umpe 800,000.
Unaanza kuona
Kumbe meneja aliwekeza zaidi. Kwa hiyo unatamani ujiwekeze kwanza mwenyewe.
Tamani kujiwekeza zaidi.
Meneja akikukuta, hata kama anachukua kipato kwako, achukue asilimia chache, wewe uchukue. Mungu akubariki sana.
Amen.
Na pengine support ambayo unaipata kanisani kwenu ikoje? Tumesikia habari nyingi kutoka kwa waimbaji wa sasa hivi. Support makanisani kwao zimekuwa ndogo. Kwako wewe ikoje?
Mimi wakati naanza huduma nilimwambia Mungu kitu kimoja, na hichi kitu nitaendelea kukisema kila siku. Nimwambia Mungu kwamba nabii huwa wanasema nabii akubariki kwao, lakini mimi nataka kuwa nabii namba moja ambaye nitakubalika kwetu.
Anakubalika nyumbani.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, mimi nakubalika sana kanisani kwetu na huduma ambazo zinazunguka mtaani.
Bwana amenikumbata kumbata kwa pendo lake.
Nakubalika sana. Kumbata, kumbata.
Bana, mmoja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri, nakwambia kabisa tumefanya set ya kwanza. Ulimtazama Risha George pia, sauti zinaenda mule mule. Huyu ni Beatrice, sauti ni unaona kabisa sauti za wabarikiwa, watumishi wa Mungu ambao kwa mwaka 2024 tunaona kabisa kibali chao kimekuwa kikubwa. Anaitwa Beatrice Kayo, ameachia video ya Hajakusahau, mfuatie kwenye social network zake zote. Nimekuambia pale YouTube kwa jina hilo hilo tu, Beatrice Kayo.
Beatrice Kayo.
Hakikisha una subscribe, una comment, una share, mtie moyo. Kama unaona kuna kitu alitakiwa kukifanya hajakifanya, mpe maoni yake pale, anapokea ushauri, au sio bana?
Yeah.
Lakini pia ukienda Audiomack the same. Lakini kwa wewe ambao unabarikiwa na unabahatika kuonana naye, mwambie tu kabisa, pengine nitamani siku nyingine uvae hivi, ufanye hivi. Tunasema hatujaona vimini mle, kwa hiyo tunaamini wimbo umebarikiwa, usio?
Amen, amen, amen.
Sawa. Pengine kitu gani ambacho natamani anayekutazama sasa hivi short akifahamu kutoka kwako, na mimi sijakuuliza.
Kitu ambacho natamani watu
Sikia, kanisa lenu liko wapi? Mchungaji yuko wapi? Na unaishi wapi?
Amen. Kitu natamani watu wakielewe ni kwamba mimi nimeokoka na ni binti wa Kikristo kabisa. Baba yangu ni mchungaji anaitwa Pastor Winston. Tuko katika kanisa la Pentecoste linaitwa The Gospel Special Message Ministry. Mimi pia ni mhudumu wa madhabahuni kabisa. Kwa hiyo
Anapatikana wapi?
Baba yangu anapatikana Dodoma na kanisa liko Dodoma, maeneo ya Nkuhungu, Dodoma mjini. Ukifika hapo utatupata na utabarikiwa na ibada pia.
Wale wa kanda ya kati tunakutana hapo. Kwa ambao unakuwa umefika Dodoma, unaweza ukamcheck kwa mawasiliano ambayo kuna mtu anatamani kukupigia kwa ajili ya kualika, weka mawasiliano yako hapo na kupaleja YouTube kwa jina hilo hilo, pengine Facebook pia najua ni Beatrice Kayo, Instagram Beatrice Kayo, yes, TikTok Beatrice Kayo.
Amen. Amen. Yeah. Beatrice Kayo. TikTok Beatrice Kayo. Yeah.
Simu ya mkononi
Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanipigia kwa nambari 0673 48 48 00 88 na utanipata na utabarikiwa sana.
0673 48 00 88. Tabarikiwa. Tunaaga tena kwa kapela wakati mimi naondoka.
Bwana amenikumbatia kumbata kwa pendo lake.
Kumbuka.